Habari, karibu kwenye session yetu ya leo, kwenye training yetu ya leo. Na training yetu ya leo inahusu masuala ya email. Kwa hiyo leo tutafanya basics of email au introduction to email. Kwa hiyo tutaona nini maana ya email, tutaangalia nini maana ya email, ni umuhimu wa email na masuala gani ambayo yanahitajika au yanayofanyika ambayo inabidi tufanye unapoandika email kwa mtu. Kwa hiyo tutaangalia pia jinsi ambavyo tunaweza kutumia anwani zetu kwa usalama zaidi. Kwa hiyo vitu vyote hivyo tuta share kwenye, tutajifunza kwenye training yetu au kwenye session yetu ya leo. Kwa kwanza ni vizuri kujua nini maana ya email. Email kama unavyoona ni electronic mail, yaani tunatuma barua pepe, lakini tunatuma barua pepe kwa njia ya kielektroniki. Ni tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunafanya zamani kwamba mtu anaandika barua, anaituma posta, posta tena inachukua muda mpaka inatumwa sehemu nyingine. Kwa hiyo ilikuwa inachukua mlolongo mrefu mpaka barua imfikie mlengwa. Inaweza ikachukua hata wiki, mwezi mpaka barua itoke labda mji mmoja kwenda mji mwingine. Lakini sasa hivi kwa sababu tuna teknolojia imekuwa sana, tunaweza tukafanya hivyo kwenye vifaa vyetu vya kielektroniki, iwe ni kompyuta, iwe ni tablet au hata kama ni simu, tunaweza kutuma hizo anwani. Na tunavyokuja kwenye faida, naona ziko nyingi, ila tutaje baadhi ya hizo. Pia inasaidia kwenye mawasiliano, unaweza kuwasiliana na watu wengi, unaona, lakini pia inapatikana kwa urahisi sehemu yote na muda wote ule, either upo Dar es Salaam au upo nchi nyingine au Kenya, Uganda, unaweza kuaccess email yako kwa wakati wowote na mahali popote, unaona. Lakini pia ni rahisi, unaweza kuaccess mitandao mingine kutumia hiyo email yako. Ukiwa na email moja labda ya Gmail, unaweza ukatumia hiyo email yako kujiunga na mitandao mingine kama Facebook, Instagram, Twitter kupitia hiyo email yako au anwani yako. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya faida ambazo tunaweza kuzipata. Lakini pia lazima sasa tujue hii anwani yetu ina sehemu gani au inakuwa na sehemu gani kwenye hii unapokuwa na anwani yako au email yako. Email ina sehemu tatu. Email inakuwa na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni username. Kama unavyoona hapa, sehemu ya kwanza ni username. Lakini sehemu ya pili ni hii inakuwa na at sign, hii sign ya at kama tunavyoiona hapa. Lakini pia sehemu ya tatu inakuwa ni domain ya email yetu. Wacha tuone hapa kwenye mfano wetu. Unaona? Tunaanza na username. Kwa mfano hapa kwenye hii email yetu hapa mtu ameandika jina lake hii mast.flores73@gmail.com. Sasa hili jina ambalo tumelizungushia hapa, hii ndo username ya huyu mtu. Hii ndo username yake. Sawa, kwa hiyo hiki ndo kitu ambacho kinamtofautisha yeye na watumizi wengine kwenye hii Gmail. Sawa. Kwa hiyo tumeona hapo. Lakini pia tuone sehemu ya pili ya hii email yetu ambayo ni hii domain. Unaona? Sasa hapa kuna hii domain ya Gmail. Hapa tumeona ni gmail.com. Kwa hiyo tumeona huyo anaitwa mastflorence73@gmail.com. Unaona? Kwa hiyo pia ungeweza kuandika labda jumaabdalla@gmail.com. Unaona ina tofauti, majina yanatofautiana kulingana na mtu mmoja na mwingine. Sasa kuna web providers wengi kama vile ambavyo tuna mitandao ya simu, labda tuna Voda, tuna Tigo, lakini pia kuna hizo web mail providers kama tulivyoona kuna Gmail ambayo inatoka Google, tuna Microsoft Outlook hii hapa ambayo wamiliki wake ni Microsoft, lakini pia tuna Yahoo Mail ambayo wamiliki wake ni Yahoo. Unaona hii Yahoo ilikuwa maarufu sana kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi watu wengi wanatumia Gmail kutoka Google. Kwa hiyo kama tulivyoona kwenye mfano wetu hapa wa nyuma, hii @gmail unaona ndio host wa au provider wako wa hiyo email yako. Ya Gmail tumeona ni @gmail.com, ya Outlook inakuwa ni outlook.com, lakini pia ya Yahoo inakuwa ni yahoomail.com. Kwa hiyo inatofautiana kulingana na provider au kulingana na yule mtu ambaye anatoa hiyo huduma ya mtandao au ya email. Kwa hiyo hapa tunakuwa na inakuwa ni gmail.com, alafu hapa tunakuwa na outlook.com kutoka Microsoft, na hapa tunakuwa na Yahoo Mail, tunakuwa na yahoomail.com, au pia unaweza pia inatumika ni Ymail, yote pia nayo ni sawa. Kwa hiyo ikitegemea na mtu ambaye anatoa hiyo huduma au kampuni ambayo inatoa huduma zinakuwa na majina tofauti, lakini wengi tumezoea kutumia Gmail ndio ambayo tunaitumia sana. Lakini pia kwenye mifano yetu mingi tutaona Gmail, lakini pia interface haitofautiani na zingine. Sawa. Sawa, basi acha tuone baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana kwenye hizi email services au tuone features mbalimbali ambazo zipo au vitu ambavyo tunaweza kuviona kwenye hizi email zetu. Okay, sasa hapa hata kama wewe unatumia labda mtandao wa Gmail au unatumia Yahoo au unatumia Outlook, ule muonekano mara nyingi unakuwa unafanana. Kwa hiyo tutaona hizo features mbalimbali. Sasa kwa mfano hapa inbox, tukianza na inbox, hapo ndo ambapo message zako zote zinapoingia. Unaona message zako zote zinakuwa kwenye inbox yako. Unaona. Kwa hiyo tutaona kama tunavyoona kwenye mfano hapo, kwenye mfano wetu hapa, hii ni inbox. Kwa hiyo kuna message mbalimbali, na unapofungua kwenye inbox kuna vitu kadhaa ambavyo vinakuwepo hapo mbele. Kwanza unakuwa na yule mtu, jina la mtu ambaye amekutumia hiyo anwani, lakini pia unakuwa na subject au title ya hiyo email yako ambayo imeingia, lakini pia inakuwa na muda ambao hiyo email imeingia. Unaona? Kwa hiyo email yako pale mwanzoni lazima unakuwa unaona hivyo vitu hapo mbele. Kwa hiyo kunakuwa na jina, lakini pia kunakuwa na subject na muda ambao hiyo email yako imeingia. Lakini pia sasa ngoja tuone hapa. Huu ni mfano kama tunavyoona hapo, huu ni mfano tu wa inbox. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, kunakuwa na jina la aliyekutumia, Sawa. Lakini pia tunakuwa na subject, sawa, subject yetu inakuwa hapo, lakini pia tunakuwa na muda ambao ile email yetu ilitumwa, unaona. Kwa hiyo kunakuwa na hivyo vitu vitatu: jina la aliyetutumia, pia tunakuwa na ile title, lakini pia tunakuwa na muda ambao yule message yetu imeingia hapo. Kwa hiyo huo ni muonekano wa inbox. Kwa hiyo kama tulivyoona mfano wetu, pia tumeweza kuona kule ile basic appearance au interface. Lakini pia unapokuwa umefungua email yako, unaona, unapokuwa umeingia umefungua email yako, muonekano unakuwa kama wa namna hii, unaona. Kwa hiyo kunakuwa na jina pale juu la topic ya au subject ya email yako, lakini pia unakuwa na jina la mtu aliyekutumia, lakini pia anwani yake na muda pia, na kunakuwa na hiyo content au hiyo email yako, maudhui ya hiyo email yako, unaona. Kwa hiyo wengi tunaweza tusiwe wageni wa muonekano huu, sababu email yoyote ukifungua, iwe ni unatumia Gmail, Outlook au Yahoo, utakuwa na muonekano kama huu ambao ni basic kwa mitandao mingi, iwe ni Gmail, Yahoo au Outlook. Sasa ngoja pia tuone unapotaka kuandika au kucompose email. Sawa, unapotaka kuandika email mpya, kunakuwa na vitu ambavyo lazima tuwe familia navyo au tuvijue. Kwa hiyo kitu cha kwanza, umeona hapa juu unapoandika new email kuna to. Hapa to tunaandika anwani ya mtu ambaye tunamtumia email yetu. Kwa mfano hapa tunataka kutuma anwani kwa mtu mwingine, labda tunatuma anwani kwa Bahati Kamanga@gmail.com, sawa, mfano. Alafu labda tunatuma subject yetu inakuwa labda tunaweza kuandika kwamba mfano labda ni job application, sawa. Kwa hiyo hapa tumeandika kwamba message yetu au email yetu inaenda kwa nani, lakini pia kwenye subject hapa tumeandika dhumuni la hiyo anwani yetu, kwamba dhumuni kuu au lengo kuu ya kuandika barua hii au email hii ni nini. Sasa hapa kwenye hii nafasi nyeupe hapa ndio ambapo tunaandika maudhui au lengo, content ya ile email yetu. Kwa mfano tunaweza tu no, kwa mfano labda kama huyu Bahati aliapply labda kazi sehemu, namwambia kwamba labda hongera, umepata nafasi ya kazi, au unampatia taarifa yoyote. Sawa, kwa hiyo tunaweza tu tukasema kwamba labda thank you for applying, we have received your application. Mfano tu. Sawa, kabla ali apply unamsema kwamba asante kwa kujiunga, tumepokea application yako, ukasema thank you. Sawa. Baada ya hapo ukaandika jina lako, labda wewe unaitwa Godfrey, mfano, katika jina lako hapo. Kwa hiyo email yetu Lazima iwe na hivyo vitu ambavyo tumeviweka. Lazima iwe na anwani ya mtu ambaye tunamtumia, iwe na subject name, lakini pia iwe na maudhui, unaona. Lakini pia haya maudhui lazima yawe very specific na yawe yaendane na subject au dhumuni la email yetu ambayo tumeandika hapa juu. Kwa baada ya kuandika hizo taarifa hapo juu, tunakuja hapa chini tunabonyeza send. Lakini kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo tunataka tuongezee, hatutatuma kwanza, lakini tunataka tuone muonekano unakuwaje. Kwa hiyo tutarudi hapa kwenye slide yetu. Kwa hiyo tumeona tunavyoweza kuandika email mpya. Sawa. Lakini pia tuone pia namna ambavyo tunaweza ku add attachments kwenye email yetu, kwa sababu unavyotuma anwani huenda pia ukatuma anwani hiyo pamoja na attachment, labda ni document au labda ukaambatanisha pamoja na picha, unaona. Kwa hiyo ni muhimu pia kujua ni vitu gani vya kuambatanisha kwenye anwani na vitu gani ambavyo sio huwezi kuviambatanisha unapotuma anwani yako, unaona. Kwa hiyo tutaweka mfano mmoja hapa wa namna ambavyo sisi pia tunaweza tukaweka attachments kwenye email yetu. Sasa kuna attachments za aina mbalimbali. Kuna attachment za PDF, unaweza attach PDF au JPG files kama ni picha, unaona kama hapa, unaona. Lakini pia unaweza ukaattach kama Excel au Word documents, zote hizo unaweza ukazi attach, ni sawa kabisa. Lakini pia kitu kingine ambacho tukumbuke, usiattach file ambalo ni kubwa. Ukiattach file kubwa kwenye email yako itakukatalia kwenda. Kwa hiyo mara nyingi unapotaka kutuma file, either hilo file ulicompress ulifanya liwe dogo au utume file ambayo lina size ndogo kama vile PDF au picha tu ya kawaida. Sasa tukirudi kwenye hii email yetu ambayo tulikuwa tunaandika hapa, unaona labda tulikuwa tunatuma job application, kwamba huyu mtu tumepokea application yako, nashukuru. Sasa tunataka kumtumia requirements, sawa, kwenye hizo job application yetu kwamba requirements ni fulani au vitu gani ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo tunakuja hapa kwenye attachment, sawa, tunaenda kwenye documents na requirements zetu ni hizi hapa, ni hili hapa. Kwa hiyo tunabonyeza hili file la requirement, tuna open, unaona. Kwa hiyo ile file litakuja hapa kwenye ile email yetu, unaona. Kwa hiyo kishaandika kwa mtumiaji wetu job dhumuni la hiyo email pamoja na content yake, sawa. Kwa hiyo lakini pia tumeweka hiyo attachment yetu hapo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tuweka kila kitu, sasa tunaweza kusend hiyo email yetu. Kwa hiyo baada ya hapo email tunakuwa tayari tumeweza kuona hapa imesema message send. Kwa hiyo unaweza kuview ile email ambayo umeweza kuituma. Kwa hiyo namna hiyo tumeweza kuandika email, lakini pia tuka attach vitu kadhaa kwenye email yetu.
Lakini pia unapokuwa kwenye email kunakuwa na contacts na calendar, vitu ambavyo pia ni muhimu. Kwa hiyo kwa kawaida unapokuwa unataka unapoingiza namba mpya kwenye simu, pia kuna sehemu ya kuweka anwani. Kwa hiyo unaweza ukaweka anwani ya mtu kwenye contact yake au kwenye namba yake, kwenye jina lake kwenye kifaa chako, au pia unapotuma anwani pale unaweza ukaandika ile anwani kama mtu amekupatia, ukaweka anwani yake pale. Ukishaweka anwani yake, ujumbe au hiyo email itaenda kwenye kifaa chake, kwenye anwani yake. Kwa hiyo lazima uwe na anwani ya mtu ambaye unamtumia ili uweze kumtumia hiyo email yako. Jambo ambalo ni muhimu, lazima uwe na anwani yake, sio tu ya kwako, lakini pia unapoiandika anwani yake ni bora kuandika kwa njia nzuri ili isikosewe, maana ikikosewa haitamfikia yule mlengwa. Lakini pia kwenye hizi email zetu pia au email services pia kunakuwa na calendar. Unaona, kunakuwa na calendars ambazo tunaweza tukapanga ratiba mbalimbali au mikutano mbalimbali kwenye hizo kalenda zetu. Kwa hiyo kama huu mkutano wa Zoom, labda mtu akikutumia link, ukibonyeza ule mkutano, ukisha mtu akikutumia meeting, unaweza ukaenda kwenye Google Calendar ukausave pale. Kwa hiyo ule mkutano ukiwa unakaribia kufika, inakutumia reminder kwamba kuna mkutano ambao utafanyika au inakuonyesha mikutano yako au meeting zako ambazo unatakiwa kuzishughulikia. Pia unaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo ni muhimu ambavyo tunatakiwa tuviweke akilini tunapotuma email, mara nyingi unapotaka kutuma email ambayo ina attachment, inashauriwa kwamba kama unatuma attachment, ni bora ile attachment uingize kwenye email yako kwanza, sababu unaweza ukawa umeandika ile email yako, mwisho wa siku ukasahau kuweka ile attachment afu email ikaenda bila attachment. Kwa hiyo tunapotaka kuandika email, kama tunataka kuweka attachment, tunaweka kwanza attachment yetu, tunachagua attachment yetu, alafu attachment yetu ikishaingia sasa ndo tunaweza kwanza kuandika hiyo email yetu. Kwa hiyo jambo la msingi kwanza kuweka hii attachment. Hapo inaweza kuwa ni picha au ni PDF file, kutegemea na maudhui au dhumuni lake. Unaona? Lakini pia ni muhimu pia kusema dhumuni la email yako waziwazi. Unaona, sio kutumia maneno mengi kuelezea kitu ambacho kingeweza kuelezewa kwa labda sentence moja. Kwa hiyo kama unataka kuelezea kitu, be precise and concise. Elezea kitu straight to the point ili mtu pia kwa upande mwingine aweze kukielewa. Unaona? Mfano hapo mtu anaelezea package list price, amesema kwamba "Hello Henry, I have attached the photo and package list as requested. Thank you." Unaona, ametaja jina lake hapo na anwani zake. Kwa hiyo ameenda straight to the point, ameweka attachment yake, ameeleza kwamba attachment yake inahusu vitu gani, ameweka pia madhumuni yake pale kwenye subject, straight to the point, kitu kinaeleweka. Hata mtu ambaye ataenda kusoma hiyo anwani au hiyo email itakuwa rahisi kwake pia kuelewa na kujua dhumuni la hiyo email yake. Yes, tumeelezea hizi formats za kwa attach kwamba hatuwezi tusiattach large files kwa maana hazitaweza kutumwa kwenye email zetu. Sawa. Lakini pia kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuwe aware Tunapo share au tunapotumia hizi emails, tusishare na watu password zetu, namba zetu za password au taarifa ambazo ni private kama vile password au namba za benki au account namba zetu, yani unless labda ni necessary, sababu kuna wizi mwingi unafanyika na watu wanajitahidi sana kuingia kwenye hizi email sababu wanajua kuna taarifa ambazo ni personal za watu. Kwa hiyo tuwe uangalifu tusiweze kuwapa watu nafasi ya kuweza kudukua hizo taarifa. Pia kunakuwa na spams nyingi sana unazipokea out of nowhere mara nyingi. Hizo zinakuwa ni junk mails au zinakuwa ni spam. Kwa hiyo mara nyingi watakwambia labda umeshinda kitu fulani, bonyeza kwenye hii anwani. Unapobonyeza labda inakupeleka kwenye tovuti tofauti, na simu yako au kifaa chako kinaweza kikadukuliwa au email yako ikadukuliwa na taarifa zako zikachukuliwa na wadukuzi. Kwa hiyo tuwe makini tunapotumia hizi huduma za email, iwe ni Gmail, Yahoo au zinginezo. Tuangalifu na taarifa ambazo tuna share na watu wengine kama tulivyozungumzia. Kwa hiyo tuwe makini, kama hizo ni spam hatuzielewi, ni bora kuzifuta haraka na tusizifungue, maana unapozifungua tu kuanzia email yako, email account yako, kifaa chako pia kinaweza kikadukuliwa na ukapoteza taarifa zako zote, kaibiwa. Lakini pia kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuwe navyo makini ili au tips for a successful email, ili email yetu iwe nzuri. Kitu cha kwanza ni vyema kuweka salamu. Unapotuma email yoyote ni vyema pia kumsalimia au yule mtu ambaye unamtumia hiyo email yako. Kwa mfano, labda tunatuma hii email, sawa, tunamtumia labda bahatikamanga@gmail.com, sawa. Labda subject yetu ni ile job application, sorry, job application. Sawa. Hapa tunaweza kusema kwamba dear Bahati, baada ya hapo tunaweza kusema greetings, hope this email finds you well. Hope this email finds you well. Mfano hapo, kwanza unamsalimia yule mtu ambaye unamtumia kwa sababu haujui hali yake. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kumsalimia, kitu ambacho tumefanya. Kitu cha pili, be clear and concise. People are more likely to read an email if they know what it is about. Kwa maana gani? Kwamba ukiwa straight to the point, mtu akijua kwamba lengo la anwani hii ni nini, inakuwa rahisi kwake kuifungua. Unaona? Kwa mfano email yetu hapa inahusu nini? Ni job application. Kwa hiyo hata yule mtu ambaye akifungua anwani email atajua kwamba okay, kumbe hii email inahusu swala la kazi. Kwa hiyo mtu inakuwa rahisi anapata huo uelewa. Unaona? Lakini pia include relevant details in the subject and specific message in the message box. Kwa hiyo kila kitu ambacho unakitumia make sure kwamba ni kiko straight to the point. Okay? Kwa hiyo ni muhimu message yako iwe straight. Kwa hiyo sasa na sisi pia ngoja tuone message yetu iwe hope this message finds you well. Labda we are delighted to inform you that you have passed your job interview au labda your job interview. See the attached See the required requirements, mfano requirements in the attached document. Unaona, na tulisema kwamba mwishoni unaweza kumwandikia thank you, thank you, ukaandika jina lako, labda huyu alikuwa labda ni Godfrey, sawa, ukaandika jina lako hapo. No. Kwa hiyo message yetu iko tayari, lakini pia tukisema kitu kingine, review before sending. Hakikisha kwamba unaipitia email yako kuona kama ina makosa yoyote, labda umekosea grammar au kitu ambacho umekiandika sicho. Kwa hiyo make sure kwamba unaipitia email yako au message yako kabla ya kuituma, ku avoid any errors. Unaona? Kwa hiyo hapa naweza kuipitia tena kama kuna any error, tunaona document yetu iko vizuri. Kwa hiyo tunaweza, lakini pia avoid using caps lock, yani mara nyingi avoid using kutumia herufi kubwa kubwa. Unajua ukitumia herufi kubwa kubwa kwenye email, mtu anatafsiri kama vile unapiga makelele, una shout. Kwa hiyo au tumia tu pale inapobidi, unless kama unataka kuweka msisitizo, unless kama unataka kuweka msisitizo kwamba hili jambo ni muhimu sana, ndio liandikwe kwa herufi kubwa. Lakini kama hakuna haja ya kuandika kwa herufi kubwa, basi usiandike kwa herufi kubwa. Lakini pia ukiandika, usipotumia herufi kubwa ya kama hivi, labda hapo ukiandika job application kwa herufi ndogo kwenye title yako, email yako inakosa umuhimu au inapunguza umuhimu wa email yako. Unaona? Kwa hiyo tutumie capital letters pale ambapo inabidi na tusitumie capital letters kwa sababu mara nyingi ina shout au mtu anatafsiri kama umekasirika. Kwa hiyo ni vizuri tukawa na jambo hilo akilini. Kwa hiyo hapa that means email yetu iko tayari, tumesha review, tushaweka hizo details zetu, tunaweza kuituma na mtu mwingine pia akaweza akaipata. Yes. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo tumeweza kuona nini maana email, umuhimu wa email, namna ambavyo tunaweza kuandika email zetu, lakini pia namna ambavyo tunaweza kufanya hivyo na vitu gani ambavyo hatupaswi kufanya tunapoandika email zetu. Kwa hiyo ni muhimu tutashare hii presentation, itakuwa kwenye link kwenye description. Kwa hiyo unaweza kuzi access hizi resources zote. Wiki iliyopita tulifanya training ya masuala ya Zoom, Zoom basics ndio introduction into Zoom. Kwa hiyo unaweza ukacheck pia link yake ipo kwenye description hapo. Pia tunaweza ukapitia kuona namna gani ambavyo unaweza kutumia platform ya Zoom. Yes. Kwa hiyo kwa leo hapa ndio mwisho wa session yetu au training yetu. Karibu kwa session ya maswali na majibu. Kama kuna swali lolote tunakaribisha. Yes, lakini pia kama kuna swali lingine lolote unaweza uka comment kwenye section kwenye comment kwenye hii video lakini pia unaweza ukapendekeza kwamba next week au kwenye training zijazo, mafunzo yajayo, ungependa kujifunza kitu gani hasa kwenye masuala ya TEHAMA. Kwa hiyo nakaribisha kama kuna swali lolote.
Asante sana mwezeshaji kwa training uliweza kufanya, na mimi tumeweza kuelewa, kuna some part tumeweza kuelewa, na kama hatujaelewa labda kuna some challenge ambazo tunaweza tukalize, hata kama tusipolize sasa hivi. Kwa wale pia ambao watapitia hii video nahisi watatoa maswali. Pia namkaribisha Mwalimu Hanafi kama ana chochote cha kusema, challenge, wameelewa wapi, what to improve, where. Mwalimu karibu.
Halo,
Ndiyo, karibu.
halo,
Karibu.
na habari.
Salama salama.
Nimechelewa kujiunga
Ndiyo.
lakini kutokana na muda nilizoea ni saa 11, sijaingia kwenye grupu kwa muda.
Okay.
Nilijua ni muda wa kawaida wa saa 11.
Ndiyo.
Lakini tunashukuru kwa mafunzo ambayo mnajitolea kuyatoa
Ndiyo.
kwa ajili ya kujenga awareness ya TEHAMA kwa walimu.
Sawa sawa.
Ambacho nashauri ni kwamba ni uhamasishaji tu
Ndiyo.
kwa watu wengi waweze kuhudhuria na kuangalia ikiwezekana hata kuwa na survey
Ndiyo.
form kwa walimu ambao muda mwingi huwa hatuhudhurii wengi,
Ndiyo.
ni kuangalia ni mapendekezo yapi kwa mtu anayoyaona ili kuweza kuboresha zaidi
Ndiyo.
ili kuweza kupata kile ambacho kinakusudiwa.
Sawa sawa.
Kwa sababu nadhani session iliyopita somo liliwekwa YouTube,
Ndiyo.
sio watu wote watapitia YouTube na watu wengine mtu anaweza akaona akapotezea akajua ni kile kile tu bila interest ya kile ambacho kimeendeshwa.
Ndiyo.
E, kwa hiyo napendekeza iwepo survey ya kujua mapendekezo ya watu, ikiwezekana muda hata ukibadilishwa
Ndiyo.
kwa kuangalia watu watakachoona kinafaa zaidi ili kuweza kupata washiriki wengi.
Ndiyo. Sawa sawa.
Mi ndio maoni yangu kwa session ya leo. Nimechelewa kwa swali kuhusu swali hapo, kwa kweli inakuwa ni ngumu kwenye session ya leo.
Sawa basi. Haina shida basi.
E,
Tunashukuru mwalimu kwa maoni yako na mapendekezo yako.
naam,
Yes, tutafanyia kazi na kadri muda unavyoenda pia tutakuwa tunaboresha.
naam,
Na pia kuboresha uhamasishaji zaidi ili watu wengi waweze kujiunga na tuendelee kuhamasishana kwenye matumizi ya TEHAMA.
naam, ndio.
Ndio, kwa hiyo tunashukuru kwa mrejesho wako, tutalifanyia kazi na ili tuzidi kuelimishana.
Ah, sawa sawa.
Nashukuru sana. Basi hii nani session pia tutaiweka YouTube, unaweza kupitia.
Sawa.
Ndio,
Shukran sana.
karibu.
Mwalimu, asante sana kwa mapendekezo uliotoa. Kama ambavyo mwenzangu amesema, na tutafanyia kazi, lakini pia kwa upande wako wewe, labda wewe unavyoona maoni yako, labda training hii iwe inafanyika kwa muda gani? Yani wewe kama wewe unahisi muda gani unakuwa free kwa ajili ya training, labda wewe ndio utaweza kuwa kioo au representative wa walimu wengi, kwa sababu actually hatujui muda halisi ambao wanatoka shule, na mwanzo tulikuwa tunawapa suggestion walimu wachague, lakini ndo imekuwa hivyo. Sasa wewe kwa upande wako wewe, mapendekezo yako unahisi labda saa ngapi itakuwa free kwa walimu kuweza kujoin, especially wewe?
Kwa Mazingira yanatofautiana
Ndio.
kwa kila shule, ila asilimia kubwa muda wa kazi ni mwisho saa 9:30.
Saa 9:30.
9:30 ndio muda wa kazi kuisha. Sema sasa ndio kwamba unaweza kukuta mtu ana ratiba binafsi ambazo hajazikamilisha kwa muda huo, yuko na program na wanafunzi shuleni, lakini ni hiyo inabaki kuwa ratiba binafsi, ila kwa muda wa siku ya Ijumaa ndio kama hivyo, wengine mishemishe za kurudi nyumbani, unakuta muda umeenda, ila muda kidogo watu ambao wako free kwa kiasi, kuanzia saa 11 angalau mtu amepata mapumziko.
Kuanzia saa 11.
E, kuanzia saa 11.
Asante sana. Nahisi tutawasilisha pia ile pendekezo kwa walimu wengine pia, tuone wao wanapendekeza nini au wana maoni gani, especially kuanzia ratiba yetu au mafunzo, yani kitu chochote kile.
Sawa sawa.
Mwalimu, asante.
Shukrani sana.
Asante kwa hiyo.